Nipo stendi ya mjini Moshi mkoani Kilimanjaro hapa, moja kwa moja niko na mashabiki wa timu mbalimbali, tutaweza kukujuza vyema kabisa kwa siku hii ya leo ni kipi ambacho tutaweza kukizungumzia moja kwa moja. Kubwa zaidi ni tetesi za usajili ambazo zinazidi kurindima na kuzidi kutia pressure kwa baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Jangwani, Azam na timu nyingine nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Brother, habari za wakati huu?
Safi brother.
Pengine ningeweza kufahamu unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Eric Tadei Chua.
Unatokea hapa hapa Moshi mjini.
Yeah, mimi ni na makazi yangu Moshi mjini, naishi Moshi mjini.
Sawa, pengine ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports.
Sawa, Simba Sport Club. Pengine tunaona sasa hivi ukimya wa Simba kwenye swala zima la sajili.
Yeah.
Tayari Yanga ameshaweza kumtambulisha rasmi Moussa Balla Conte. Kwa upande wa Simba tunaona wapo kimya, pengine wanafeli wapi au ni kipi ambacho kinaweza kuwasababisha kuweza kuwa kimya mpaka hivi sasa?
Cha kwanza Simba wako kimya kwa kupoza pressure. Wasiingie kwenye pressure ili wafanye usajili katika misingi ambayo wao wanaifahamu wao kama wao.
Ndio. Ndio.
Siamini kama ukimya wa Simba ni kutokujiamini au labda ni kufeli ama labda hawajui wanachokifanya. Naamini wa viongozi wa Simba wajua wanachokifanya kama club. Kwa hiyo naamini na tetesi, tunaona tetesi mbalimbali, wachezaji baadhi wanasema wamesajiliwa, lakini kuja rasmi kutangaza kama club kusema tumewatangaza bado hatujaona. Lakini ukimya wa Simba naamini una sababu za msingi sana.
Sawa, Mohamed Hussein, moja kati ya mabeki ambao wanategemewa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ameweza kupewa thank you. Pengine ijawa pigo kwa upande wako?
Hapana, hapana.
Kwa sababu ipi?
Naamini kila Simba, kila anapotoka mchezaji anaingia mchezaji. Na tulisikia kauli ya msemaji akisema hatuwezi toa bomu tukanunua msemeno. Kwa hiyo naamini mpaka Mohamed Hussein anaondoka tayari walishajiridhisha aende tu replace nafasi yake, tutapata mtu ambaye ni mbadala sahihi aje acheze kwa upande wake pale.
Ndio.
Kwa hiyo naamini muda wa Mohamed Hussein uliisha mpaka hapo alipofikia. Tunamshukuru walichotufanyia, ni kapteni ambaye ametubeba, ametufanyia mambo mengi, amesaidia klabu, tumebeba makombe akiwa kapteni msaidizi mpaka kuja kapteni mkuu, amepambana na timu.
Ndio.
Kwa hiyo miaka 11 aliyohudumu Simba na imani inatosha. Tumtakie mafanikio mema huko aendako.
Sawa, unadhani mchezaji atakayekuja ataweza kuziba pengo la Mohamed Hussein?
Yeah, Mohamed Hussein pengo lake linadhibika kwa sababu hata kwa msimu uliona dakika kadhaa anafanya mabadiliko. Tuliona dakika 70, 65, 80 anaingia Valentino Ouma kwa sababu Mohamed Hussein kuna alikuwa hana uwezo tena kumaliza mechi dakika 90 kutokana na mechi nyingi amecheza, amechoka, ana fatigue kubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na umri nao unaendelea kumtupa mkono. Kwa hiyo ndio maana uliona kocha Fadlu baadhi ya mechi anamtoa, anaingia Valentino Ouma ili kumpunzia mchezaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hapo alipofikia Mohamed Hussein na imani nafasi yake inazibika vizuri tu bila tatizo lolote.
Sawa, Yanga wamekuwa wa moto. Kwa upande wako, pengine misimu nne mfululizo imeweza kupita. Msimu ujao utaweza kuwa ni wa mafanikio kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah, naamini hilo linatokea kwa sababu mpira unachezwa eneo la wazi, mpira unachezwa chumbani, mpira unachezwa hadharani. Kwa hiyo na imani bado Simba ina nafasi ya kufanya vizuri mbele ya Yanga msimu ujao.
Sawa, Yanga, Simba wafanye nini ili kuweza kuwapiku Yanga na kuhakikisha kwamba wanaweza kuchukua ushindi kwa msimu ujao?
Ni usajili mzuri, ni usajili mzuri, wafanye vizuri, wasajili wachezaji wenye quality, key player wazuri katika maeneo ambayo yanaonekana yana upungufu, kwa sababu tuliona msimu uliopita tulikuwa struggle eneo la midfielder wa chini pamoja na namba 8 ambaye anaweza kaifanya timu kacheza kutokana na yeye anavyocheza, maamuzi yake wa haraka kupiga pasi, namna ya kukaba, tushambulie kwa haraka.
Ndio. Ndio.
Tuliona struggle kwenye eneo la midfield. Na eneo la striking tuliona mastrika wetu wawili Ateba pamoja na Dese Mukwala wanakosa nafasi nyingi sana.
Ndio.
Almost unaweza kutengeneza nafasi 5, mtu akascore goli moja au asiscore kabisa. Kwa hiyo tuliona hiyo struggle tunaipata. Kwa hiyo na imani ya viongozi pamoja na benchi la ufundi watakiwa wafanye usajili ambao tutapata quality players ambao wataenda kuisaidia timu kuweza kucompete na ligi ya ndani pamoja na mashindano ya klabu bingwa kimataifa.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Pamoja sana. Bado nipo na mashabiki wa soka nchini Tanzania, moja kwa moja tukiweza kujadili masuala mbalimbali ya kimichezo, na kwa siku hii ya leo pia tutaweza kukujuza zaidi kuhusiana na sajili, kwa sababu sajili nazo zimekuwa ni za moto kweli kweli. Watu hawaelewi huyu aende kule au aende huku. Basi moja kwa moja tutaweza kukujuza vyema kabisa hapa kwa siku hii ya leo. Habari yako ndugu yangu?
Habari yangu ni njema kabisa. Nashukuru Mungu niko shwari, mambo yanazidi kwenda fresh.
Tunakupata kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Baraka Mata.
Baraka Macha.
Yes, ndo majina yangu hayo.
Sawa, nikushukuru sana na nafurahi pia kuwa na wewe.
Nakushukuru pia.
Moja kati ya Mashabiki wazuri sana wa soka nchini Tanzania. Moja kwa moja tungeweza kujadili mwenendo wa ligi ambapo imeweza sasa hivi kutamatika, tunasubiria msimu ujao uweze kuanza. Kumekuwa na wimbi kubwa sana sana la tetesi za usajili katika Tanzania, tukishuhudia baadhi ya timu kuweza kutoa thank you pamoja na kuweza kutambulisha baadhi ya wachezaji. Simba ameweza kutoa thank you za kutosha, Yanga na yeye ameshaweza kuanza kutambulisha wachezaji, lakini bado thank you hazijaweza kutolewa. Tuanze kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Waliweza kutoa thank you kiwemo Kejefa, Steven Desse Mukwala na wengineo ambao wapo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tukishuhudia pigo ambalo lilikuwa ni kubwa ni la Mohamed Hussein Tshabalala. Tukiweza kugusia kwenye swala zima la Mohamed Hussein Tshabalala, pengine haijawa ni pigo au ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa Simba kuweza kukifanya.
Kwangu mimi nadhani kwa upande wa Mohamed Hussein kuweza kuachana na Simba, inawezekana kwamba ilikuwa ni wakati sahihi kulingana na kile ambacho yeye tayari amekwisha kifanya ndani ya klabu ya Simba.
Ndio. Ndio.
Sababu ukizungumzia moja kati ya wachezaji ambao wana mafanikio makubwa kwa ngazi ya vilabu, pia kwa level ya vilabu vyetu vya nyumbani Tanzania, basi Mohamed Hussein amemaliza kila kitu katika level ya klabu, kwa level za klabu letu. Nikiwa na maana kwamba katika makombe ya ndani Mohamed Hussein amechukua ligi mara 4 akiwa na Simba, amechukua FA Cup akiwa na Simba, Ngao ya Jamii akiwa na Simba, Mapinduzi akiwa na Simba, makombe yote ambayo yako ndani ya Tanzania kwa ngazi ya vilabu ambayo Simba ameshiriki, basi Mohamed Hussein pia ameweza kuyatoa akiwa ndani ya klabu ya Simba.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini ije katika michuano ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, the same. Ana robo finali zaidi ya 3 za Champions League, ana finali moja ya mwisho ya kombe la shirikisho ambalo aliweza kuchukua kwa msimu uliokwisha kumalizika.
Ndio.
Kwa mimi nadhani kwa Mohamed Hussein miongoni mwa vijana, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ndani ya Simba kwa mafanikio makubwa sana. Lakini issue ya mchezaji kuondoka ndani ya klabu ni jambo la kawaida kote duniani, na kuna sababu kadha kadha ambazo zinaweza kumfanya mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine.
Ndio.
Kuna issue ya maslahi, inaweza kuwa ni jambo la kwanza la msingi, lakini pia issue ya kutafuta changamoto katika eneo lingine.
Ndio.
Nikutolee mfano mdogo.
Ndio.
Wakati msimu unamalizika, Trent Alexander-Arnold kutoka pale Liverpool aliweza kuondoka ndani ya klabu ya Liverpool. Na ukitazama amekaa pale kwa muda mrefu na amekaa katika timu ya vijana na hatimaye anaondoka kama mchezaji huru. Ukitazama kwa ngazi ya vilabu ndani ya Uingereza na nje ya Uingereza, Alexander Arnold ana kila kitu kwa sababu ana ligi kuu nchini Uingereza akiwa na Liverpool, ana UEFA Champions League, ana FA Cup, ana Carabao Cup, ana Ngao ya Jamii akiwa ndani ya klabu ya Liverpool ambayo imemlea kwa takriban zaidi ya miaka 20, lakini amekwisha kuondoka.
Ndio.
Licha kwamba inakuwa ni situation ngumu sana kwa baadhi ya mashabiki, hususan wachezaji ambao wanakuwa ndani ya klabu muda mrefu kwa mafanikio, huwa wanakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa sana ndani ya klabu. Ilitokea hivyo kwa Lionel Messi 2021 akaenda kujiunga na PSG kutokana na sababu za kifedha. Watu wengi waliumia, lakini situation ambayo baada ya muda pia inapita. Ndani ya klabu ya Simba tumeshuhudia baadhi ya nyota wengi wakubwa wakiweza kuondoka na walikuwa wanapendwa, mwisho wa siku ikawa ni kama jambo la kawaida. Kuna watu kama kina Emmanuel Okwi walikwisha kuondoka msimu uliomalizika hapa, Chama aliondoka na klabu ya Simba kama mmoja wa wachezaji pendwa, lakini hivi sasa ni Mohamed Hussein ambaye ameondoka na ameweza kuaga rasmi klabu. Na pengine kama Simba walikuwa na uhitaji wa kubaki na Mohamed Hussein, wangeweza kubaki naye na akaendelea.
Ndio.
Lakini kama ripoti ya mwalimu haikuweza kumhitaji Mohamed Hussein, basi Simba hakuwa na budi kuweza kumwachia. Sio kwa Mohamed Hussein ni mchezaji mbaya, ni miongoni mwa wachezaji ambao katika upande wa fullback, basi katika ma fullback hata tatu bora Tanzania wenye consistency kwa miaka 10, basi Mohamed Hussein huwezi kuacha kumtaja kwa sababu ni miongoni mwa beki ambaye amechukua MVP katika msimu wa 2016 2017 kama nitakuwa niko sawa, na ni ngumu sana kushuhudia kwa soka la sasa upande wa beki kutoa MVP.
Ndio.
Ilikuwa mara ya mwisho kwa mtu kama Yannick Bangala, lakini pia mtu kama Dickson Job, lakini kwa Mohamed Hussein amekuwa ni consistency kwa miaka 10 tangu alipokuwa Simba 2014 mpaka anaondoka msimu huu uliomalizika 2024 2025.
Bangala ya.
Kwangu mimi ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao amecheza katika klasi kubwa kwa ngazi ya vilabu vya Tanzania na timu ya taifa. Lakini kwa upande wa Simba nadhani wao kuweza kumwachia inaweza kuwa ni sahihi kulingana na wao kitu gani ambacho wanakihitaji, na mpaka wanamwachia basi shajua pengine watapaswa kuleta mtu wa namna gani ambaye atawapa zaidi ya kile ambacho Alikuwa nacho Mohamed Hussein. Kwangu mimi nadhani imekuwa ni win-win situation. Kwanza kwa Mohamed Hussein kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, lakini pia Simba inakata kwenda kutafuta pia mtu mwingine ambaye atakuja kuwapa kitu kingine cha tofauti tofauti na Mohamed Hussein.
Sawa.
Licha ya kwamba sio kama ni mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye alikuwa bado ana nafasi kucheza ndani ya Simba na bado akawapa Simba kitu kizuri zaidi ya kile ambacho tumekwisha kukiona. Lakini nadhani utofauti wa malengo kati ya Mohamed Hussein na klabu ya Simba inaweza kuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kuweka pembeni wao wawili.
Sawa, tuchukulie mfano ya wachezaji wawili Luis Jose Miquissone pamoja na Mohamed Hussein. Wote wawili waliweza pamoja na Chama. Chama aliweza kuondoka lakini aliweza kurejeshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na lile pengo ambalo lilionekana, lakini hivyo hivyo kwa Luis Jose Miquissone pia liliweza kuonekana. Hauoni dalili za Simba kuweza kumrejesha tena Mohamed Hussein kutokana na kile ambacho walishaweza kukifanya hapo awali?
Sasa mimi naomba nizungumzie scenario mbili. Unajua kuna vitu vile ambavyo ni tofauti.
Ndio.
Wakati Luis Jose Miquissone anatoka Simba anaenda Al Ahly, alikuwa katika ubora mkubwa sana, lakini hakuenda katika timu za Tanzania kwa sababu unajua vita ambayo ipo katika hizi timu mbili kubwa, ni ngumu sana mchezaji kwenda kutoka Simba kwenda Yanga ama kwenda Yanga kuja Simba na bado akapokelewa vizuri. La, imetokea mifano michache kama kina Ibrahim Ajibu, lakini pia kina Haruna Niyonzima, imetokea hivyo kwa Bernard Morrison, lakini wakati wanaenda walikuwa bora, wakati wa kurudi hawajawa na mchango mkubwa sana kama jinsi ambavyo tunashuhudia, kwa sababu tunakumbuka wakati Ibrahim Ajibu anatoka Simba anaenda Yanga alikuwa ni bora sana.
Ndio. Yeah. Walikuwepo mwanzo ya. Ndio.
Hivyo hivyo kwa Niyonzima wakati anatoka Yanga anakuja Simba alikuwa ni bora. Lakini pia baada ya mbadilishano kwa mara ya pili, yani Ajibu kuja Simba kwa mara ya pili na Niyonzima kwenda kwa mara ya pili, hatukashuhudia ubora ule ambao alitoka nao awali. Lakini tuje kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison ambaye alitoka Yanga akaja Simba alikuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye alitoka Simba akarudi tena Yanga kwa mara ya pili.
Ndio. Nyingine
Kwa Clatous Chota Chama the same, alitoka Simba akiwa bora, lakini ameenda Dar es Salaam Young Africans hatujategemea ubora ambao watu wengi tulitegemea, lakini hajapata kuonyesha.
Ndio. Alikuwepo nao awali.
Hivyo ni ngumu sana kushuhudia Simba kumrejesha tena kitu ambacho ameshindwa kuperform kule, kwa kumrejesha tena itakuwa ni ngumu. Kwa Mohamed Hussein hatujui ni sehemu gani ambayo anaenda, licha kwamba tetesi zinasema kwamba ataenda Yanga, na kama ataenda Yanga, kwa hizi timu za Simba na Yanga mchezaji kwenda kurudi na kuwa ni changamoto. Simba kweli anaweza kuwa na mahitaji naye mara baada pengine ya msimu ujao kuanza na kutokuona kitu ambacho ni bora kwamba atamleta, wakatamani kuwa naye, lakini atakuwa katika mazingira gani? Kama atakuwa katika mazingira ya Simba na Yanga, kutoka Simba kwenda Yanga, itakuwa ni ngumu sana Simba kuweza kumrudisha, licha kama pengine atakuwa na uhitaji huo.
Ndio.
Lakini kama atakuwa ni nje ya Tanzania ataenda na bado Simba akahitaji muhitaji kuweza kurudi na akawa katika mpango pia Simba naye akatamani tena kurudi, ataweza kurudi, lakini tofauti na hapo simuoni akiweza kurejea.
Ndio.
Lakini yes,
Sababu gani ambayo unaona haiwezi kupaswa kurejea? Angali pia Chama tulitarajia kawaida hatorejea, lakini alirejea. Miquissone naye alirejea. Vipi kuhusiana na Miquissone, kuhusiana na Mohamed Hussein?
unajua kwa Chama na Miquissone wanaenda katika timu ambazo zilikuwa zina profile kubwa kuliko Simba. Sasa hivi ukizungumzia Al Ahly ina profile kubwa kuliko Simba, na ndiko ambako alikwenda Luis Jose Miquissone. Aliposhindwa kule, Simba aliamini kwamba bado atakuwa na mchango mkubwa wa ndani ya klabu kutokana na kile ambacho wanakifahamu kwake, lakini kwa aina timu ambayo alienda na mazingira ambayo alikuwa nayo kwa kipindi chote ambacho alikuwa ndani ya Al Ahly. For the same kwa upande wa Chama kwenda RS Berkane, ni timu ambayo ina profile kubwa kwa mafanikio dhidi ya Simba, na tunafahamu kile ambacho kilitokea katika mazingira kama yale.
Ndio.
Walikuwa na imani bado atakuja kuofa kile ambacho alikiacha, na kwa Chama ameenda amerudi amefanya vizuri kidogo.
Ndio.
Kwa Luis Jose Miquissone imekuwa ni changamoto, licha kwamba hakupata nafasi kubwa sana kuweza kuperform alivyorudi ndani ya Simba, na inakuwa ni mara chache sana mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine akiwa anafanya vizuri akarudi katika klabu ile na kuweza kufanya vizuri, inakuwa kidogo inakuwa ni changamoto sana.
Ndio. Ni kweli. Sawa.
Mfano mzuri wakati Antoine Griezmann anaenda Barcelona alikuwa bora, ameenda Barcelona hajaweza kufanya vizuri, amerudi Atletico Madrid, bado hajamshuhudia Antoine Griezmann yule ambaye alikuwa Atletico kabla hajaenda Barcelona. Ni scenario ambazo zipo kwa wachezaji mbalimbali duniani. Issue inakuwa ni kwamba nyakati ndizo ambazo zinakimbizana na wachezaji, lakini pia ni ngumu sana mchezaji kuwa na consistency performance ya msimu mitatu minne mfululizo pasina kushuka. Inatokea mchezaji kushuka na kupanda. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kama itatokea Simba atakuwa na uhitaji Mohamed Hussein na akawa ndani ya
Ndio.
Ndio.
Tanzania, aidha ni Yanga, aidha ni Azam au klabu yoyote, na Simba wakawa na interest naye, nadhani inaweza kuwa inategemea atakuwa katika ubora gani. Kwa mfano ikitokea ameenda Yanga, pale Yanga kuna fullback takriban wa tatu, si ndio? Kuna Chadrack Boka, kuna Kibabage, lakini pia Mohamed Hussein kama ataenda.
Ibrahim Bacca.
Na kama katika mpango huo, labda kwa upande wa mpango wa kocha mpya Yanga atakayekuja, labda Mohamed, ikitokea kwa mfano Mohamed Hussein hajaanza, aka Chadrack Boka akawa ni chaguo la kwanza la mwalimu, alafu Mohamed Hussein akawa benchi, msimu unaofuata let's say wa 26 27, Simba bado akawa na changamoto ya fullback ya kushoto.
Ndio.
Sidhani kama Mohamed Hussein atakuwa tena chaguo la kwanza kwa upande wa Simba kutokana na yeye ameshindwa kuperform kule ambapo upinzani wa Simba na Yanga katika klasi moja. Sijui umenielewa?
Yeah.
Ndo kwa mfano ni kurudi kwa Chama. Msimu ule umalizika Chama hajapata nafasi kubwa kuonyesha ubora ambao alikuwa nao ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo hivyo inaweza kuwa ni ngumu sana Simba kuweza kumrudisha katika klabu yao hata kama wana uhaba au na changamoto ya mchezaji wa nafasi ile ile ambayo Chama anacheza, kutokana na kwamba kadri ambavyo mchezaji hapati nafasi ya kucheza ni ngumu sana kuthibitisha ubora wake. Hivyo ndio jinsi sababu ambayo inaweza kufanya mchezaji kwenda katika timu moja na kurudi kutokana na mazingira ya kule alipotoka kutokuwa bora, inakuwa ni ngumu zaidi.
Sawa, tumezungumzia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Turudi Jangwani, tunaona nao waliweza kutembeza, wameweza kutambulisha, washaweza kumtambulisha Moussa Balla Conte.
Yes.
Ni mchezaji ambaye alikuwa anawaniwa na kugombaniwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kuja kwa Balla Conte kutaweza kuleta marejeo ambayo ni mazuri kama misimu mingine ambayo iliweza kupita, au tutaweza kuona yale ambayo yapo, kwa sababu tumezoea kuona baadhi ya wachezaji ukienda kwenye timu nyingine wanakuwepo wanashuka kiwango. Tutaweza kutarajia jambo ambalo ni lizuri kwa Moussa Balla Conte?
Unajua kuna vitu viwili ambavyo watu wanapaswa kuweza kufahamu. Unajua mchezaji anaweza kutoka timu moja kwenda timu nyingine akawa aka deliver faster kuwa bora, kuendelea na consistency ile ile.
Ndio.
Lakini kuna mchezaji ambaye ni bora ametoka timu moja anaenda timu nyingine, lakini itamchukua muda kidogo yeye kuonyesha ubora wake ambao alikuwa nao awali. Tunamfahamu. Kwa mfano Aziz Ki kati anatoka Asiki anakuja Yanga, msimu wa kwanza watu wengi wakumpa matarajio haya ambayo aliondoka nayo.
Ndio.
Msimu wa kwanza huko ilikuwa ni sawa kidogo, msimu wa pili tukaona consistency, msimu wa tatu tukashuhudia akiwa MVP, akiwa mfungaji bora na kuchukua tuzo kadha wa kadha akiwa na Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Kwangu mimi Balla Conte ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao tumewashuhudia katika michuano ya CAF Confederation Cup.
Ndio.
Tumemshuhudia katika michezo miwili akicheza na Simba akiwa na klabu ya Sfaxien nyumbani and away. Tumemshuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao katika ligi ya Tunisia, ligi bora, imetuzidi sisi akiwa nafasi ya 4. Timu yake ya Sfaxien imemaliza nafasi ya 7 katika ligi ya Tunisia. Na ukitazama ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni panga pangua, yani ni consistency first 11 ya kikosi cha Sfaxien. Dar es Salaam Young Africans wao wanachokifanya ni kuendelea kuboresha timu yao kwa sababu hawa katika mpango wa kutengeneza timu.
Ndio.
Mtu kama Conte anakuja kuchukua nafasi ya mtu kama Khalid Aucho ambaye taarifa zake huenda msimu ujao tuzishuhudie katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ukitazama Dar es Salaam Young Africans katika eneo la viungo ni miongoni mwa timu ambayo ina mtaji mkubwa sana wa viungo ambao wana ubora mkubwa sana, kwa sababu ukitazama mtu kama Khalid Aucho miaka 4 na Dar es Salaam Young Africans amekuwa na consistency kubwa, lakini Aucho huyo huyo pia ukiniambia kwa Dar es Salaam Young Africans msimu wa 25 26 inaweza kuwapa kitu, naamini bado Aucho ana nafasi ya kucheza na Dar es Salaam Young Africans kutokana na ubora ambao ako nao.
Ndio.
Issue ambayo pengine kwake imekuwa ni changamoto ni pancha, nikiwa na maana jeraha hapa na pale, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambaye akienda kwenye majeraha akirudi bado anakuwa na consistency ile ile ya kuperform. It means ni kwamba pengine kama asingekuwa na majeraha bado alikuwa ana mchango mkubwa sana na Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Lakini ujio wa Moussa Balla Conte ni dhahiri shahiri kwamba Dar es Salaam Young Africans wanahitaji quality kubwa zaidi ya Khalid Aucho. Sio kwamba Khalid Aucho sio bora, ni bora, lakini wanahitaji mtu ambaye atawapa cha zaidi ya Aucho kulingana na mipango ambayo wako nayo, lakini pia kuelekea katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Kwangu mimi Moussa Balla Conte ni miongoni mwa usajili bora sana kwa Dar es Salaam Young Africans, na naamini utaweza kuwapa kichwa tofauti pengine katika eneo la katikati kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Khalid Aucho, kwa sababu ni miongoni mwa viungo ambao ni natural defensive midfielder ambao naamini kwa Dar es Salaam Young Africans imekuwa ni silaha yao kubwa sana.
Ndio.
Kwa mfano kwa mtu kama Khalid Aucho, kwa sababu ni ngumu sana mtu kama Mudathir Yahya Kucheza katika eneo ambalo anacheza mtu kama Khalid Aucho na akadeliver moja kwa moja. Amekuja Jonas Mkude ambaye ana sifa kama hizo ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Ni msimu wa pili unamalizika, lakini bado hajawa na ubora ule ambao amekuwa nao Khalid Aucho.
Umesema Mkude. Mkude alikuwa na ubora ambao ni mzuri sana, pengine labda ni kutokuweza kucheza baadhi ya mechi ndio maana hatujaweza kutarajia kuona ubora wake ambao ni mzuri zaidi, au ni kwenye mazoezi mwalimu hajaweza kuridhishwa na kiwango cha Jonas Mkude.
Inaweza kuwa hivyo kwa sababu nakwambia hivyo, msimu uliomalizika Dar es Salaam Young Africans wametumia makocha takriban watatu. Walianza na Miguel Gamondi, lakini pia vile vile Ramovic na Maulid ambaye amewapa ubingwa.
Ndio.
Lakini katika makocha hao wote watatu, kila mwalimu alikuja na falsafa yake na kila mwalimu alikuwa na kichwa tofauti na mwalimu mwingine.
Ndio.
Lakini mtu kama Khalid Aucho alikuwa ni mtu ambaye ana uhakika kwanza kama hatokuwa katika majeraha.
Ndio.
Jonas Mkude yuko pale pale na baadhi ya viungo wengine katika eneo la ulinzi akiwemo kina Azizi Andambwile. Lakini bado kwenye kiwanja cha mazoezi Khalid Aucho ameonekana bora dhidi ya hawa wawili. Sio kwamba hawa wawili sio bora, ni bora, lakini bado amekuwa na kitu tofauti kuweza kuaminisha mwalimu kwamba ana uwezo wa kuanza mbele ya hawa. Kwa sababu ukimtazama Jonas Mkude ambaye alikuwa Simba, ni miongoni mwa viungo ambao alikuwa ni bora sana katika eneo la midfield, hususan katika eneo la kiungo wa ulinzi. Alikuwa ni bora sana. Na akati anaenda Dar es Salaam Young Africans kwa chini ya Miguel Gamondi, hajapewa nafasi kubwa sana, amekuwa ni replacement ya Khalid Aucho.
Ndio.
Ikitokea Khalid Aucho amekuwa katika majeraha. Kwa mfano, msimu juzi ni msimu jana kabla msimu kumalizika, wakati Dar es Salaam Young Africans wanatoka katika hatua ya robo finali ya hatua ya klabu bingwa dhidi ya Mamelodi, michezo miwili home and away, Khalid Aucho hakuwepo, alikuwa ni majeraha.
Yeah.
Na alianza Jonas Mkude.
Mkude, yeah.
Aliweza kudeliver vizuri sana.
Na tuliona matokeo ambayo ni makubwa.
Yes, makubwa. Tafsiri yake ni kwamba kama angekuwa Khalid Aucho angekuwepo hana majeraha, ni dhahiri shahiri kwa mwalimu angeanza na Khalid Aucho. Ni it means ni kwamba Dar es Salaam Young Africans tuna mtaji mkubwa wa viungo, lakini kila kiungo anayekuja ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni kiungo ambaye anakuja katika performance kubwa zaidi ya mwenzake. Kwa takriban misimu mitatu minne ambayo Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na mafanikio makubwa, wamebahatika kuwa kupata viungo wengi bora sana. Mtu kama Khalid Aucho tunashuhudia, mtu kama Mudathir Yahya ambaye alivyokuwa Azam alikuwa hana ubora mkubwa ambao tunamshuhudia hivi sasa, licha kwamba yeye ni attacking midfielder. Lakini kwangu mimi Moussa Balla Conte naamini inaweza kuwa replacement ni nzuri sana kwa Dar es Salaam Young Africans kama Khalid Aucho ataondoka, na naamini kwa mpira wa kwetu Tanzania na ukilinganisha na mazingira ya Tunisia, naamini Moussa Balla Conte kwa aina Dar es Salaam Young Africans wanavyocheza inategemea tu na mwalimu atakayekuja atakuwa anahitaji kitu gani, lakini naamini ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa na impact kubwa na ubora ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Ndio. Sawa sawa ndugu yangu, nikushukuru sana.
Mimi nikushukuru pia, lakini pia nikutakie kila la heri.
Amina. Naam, ni Baraka Macha huyo, moja kati ya mashabiki lakini pia wachambuzi wazuri wa soka la nchini Tanzania.
Shukrani sana.
Nikushukuru kwa kuzidi kutumia muda wako vyema kabisa. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima. Bye bye.